Kwa hiyo Kristo ilimlazimu akae katika mwili, kwa sababu Mungu anasema nchi amewapa wanadamu kuja kutenda hapa duniani. Sharti lake ni kwamba ilikuwa lazima akae katika mwili, yaani awe katika mwili ili awe amefit katika sheria ya Mungu, sasa akapate kutenda juu ya nchi. Shetani mwenyewe anajua sheria, ni mjanja, ndio maana anamuita trickster. Yaani ni mjanja, anajua sheria kuliko unavyojua wewe. Shetani anajua neno kuliko unavyojua wewe, kwa sababu alishakuwa malaika, manake totally anajua utendaji kazi wa Mungu na utaratibu wake. Ndio maana Adamu na Hawa walipokuwa pale pale bustanini mwanzoni, jamaa alishajua kwamba wale wako pale, hawako pale kwa ajili ya kula good time. Mimi mzee namjua. Yaani anamjua Mungu kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu. Akikuweka sehemu, maana lazima anakuwekea sheria ya kukuguide, lazima akuwekee utaratibu wa kufuata. Kwa hiyo jamaa alijua, shetani na mali alishajua kwamba wale wako pale lazima tu kuna engo Mungu atakuwa amewabana, kwa sababu si anajua utaratibu wa Mungu, ashakuwa malaika. Maandiko anasema hakuna aliyewahi kumwona Mungu akaishi. Shetani alikuwa malaika, alikuwa anapiga story na Mungu. Ndio maana usimchukulie poa kabisa shetani, ndugu yangu. Kristo mwenyewe kama Mungu nafsi ya pili mwana anamtambua shetani kama mkuu wa ulimwengu huu, Mungu wa dunia hii. Usichukulie kawaida kabisa na kufundisha jambo ambalo ni la kweli, ukizingatia litakufaa. Kwa hiyo sasa shetani kwa sababu anajua utaratibu wa Mungu, alijua tu kwamba hawa lazima Mungu kuna sehemu amewabana. Kwa hiyo alipomfuata hawa, alimfuata kama wazo. Sikiza anavyosema kwenye maandiko, anauliza eti nasikia mmeambiwa msile matunda yote. Yaani nauliza kwa trick, yani nauliza kwa ujanja kwamba eti nasikia. Alikuwa anatafuta kujua, alikuwa anamvuta, yaani kwamba nasikia eti mmekatazwa msile matunda yote. Hawa akajichanganya. Alikuwa hajui jamaa anamuuliza kwa mantiki gani. Akamwambia tumeambiwa tule matunda ya miti yote kasoro ya matunda ya mti wa kati. Since pale jamaa akawa ameshajua kumbe, kumbe wamezuiliwa kula matunda ya mti wa kati. Akatafuta sasa namna ya kupenetrate ili akate ule waya, amdisconnect mwanadamu na Mungu wake. Sikiza, Mungu alimwambia Adamu, siku utakapokula matunda ya mti wa kati hakika utakufa. Shetani anaenda kusema kauli ile, anaigeuza, anamwambia hivi, hakika hamtakufa. Shetani anachokifanya huwa anageuza geuza tu, anajipya, yaani anajipya, yani anatumia utaratibu wa Mungu, yeye anaukengeusha, alafu analeta matatizo. Ndio maana uwe makini sana katika kujifunza neno na kusoma neno, lazima ujae Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna kitu kinaitwa misinterpretation. Shetani amefika mpaka kwenye neno. Wakati anamjaribu Kristo baada ya kumuinua juu ya kinara, akamwambia hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa, Mungu atatuma malaika zake watakudaka. Maana alikoti andiko, alisema imeandikwa. Jamaa anajua neno, yaani anajua neno. Kwa hiyo sasa kwa kujua neno ameingia mpaka kanisani sasa hivi. Yaani shetani amefika mpaka kanisani, yupo yani. Soma Ayubu, andiko nasema watoto wa Mungu walipokuwa watoto kanisani, shetani naye akajichanganya nao. Shetani ameingia hata kwenye kanisa, ameingia kwenye kanisa. Lengo lake nimekwambia, anachokifanya shetani huwa anakengeusha neno la Mungu analigeuza geuza. Aliligeuza pale mwanzo, alimwambia Adamu na Hawa kwamba siku mtakapokula hakika hamtakufa, wakati Mungu aliwaambia utakapokula hakika utakufa. Anageuza. Kwa hiyo uwe makini sana wachungaji siku hizi, hata yani hawa wanajiita manabii na mitume, hawa wanatumika na shetani. Mimi nakufundisha kweli, hakuna neno kwenye anachofundisha kujua huyo mtu moja kwa moja kazi anayoitenda ni kupitia adui, ni kupitia nguvu ya giza. Kama anafanya miujiza, kama anafanya ishara na maajabu, kama anatabiria watu, kama hakuna neno mahali hapo, huyo mtu ni agent wa shetani moja kwa moja. Kuna kupepesa maneno hapa. Yaani usiangalie jina lake yani, kwa sababu shetani amefika mpaka kwenye neno. Baada ya kugeuza neno kwenye kanisa, analeta kitu kinaitwa misinterpretation. Mtu anasoma neno, anainterpret kupitia akili zake, anainterpret kupitia the actual mind, actual conscious, yaani ufahamu wa kawaida wa mwanadamu. Sikiza nikwambie, huwezi kusoma Biblia kwa akili yako ukaelewa, hata kama ulikuwa kipanga darasani. Neno la Mungu ni siri. Mungu ni roho, yupo kwenye ulimwengu wa roho, haonekani. Neno lake haliwezi kuonekana kawaida, haliwezi kueleweka kawaida. Ndio maana Kristo wakati anafundisha wanafunzi wake alikuwa anawapa mifano, baadaye wakawa walikuwa hawaelewi. Baadaye alipoingia ndani wakamuuliza, Bwana, mbona watufundisha sisi kwa mifano? Maana hatukuelewi. Sikiza nikwambie, wale wanafunzi wa Yesu walikuwa naye physically, lakini walikuwa hawaelewi, walikuwa wanatoka kapa.
Sikiza Kristo alichowaambia, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme. Neno la Mungu ni kuzijua siri za ufalme. Yaani kulisoma neno la Mungu ni kujua siri za ufalme wake. Sikiza nikwambie, Mungu yupo kwenye ulimwengu wa siri. Ili uweze kuelewa siri za ufalme wake, maanake lazima uwe naye yeye anayetoka katika ufalme ule, mwenye asili ya ufalme ule, ambaye kimsingi ni Roho Mtakatifu, Mungu nafsi ya tatu. Ndio huyo mwalimu katika jina la Yesu. Yaani neno mwalimu wake ni Roho Mtakatifu. Usije ukadanganyika.